Tunaishi katika wakati wa sayansi na teknolojia. Burudani nyingi tunazotumia zinatokana na vifaa vya kielektroniki. Nina imani ninapotaja jina SONY, moja kwa moja akili yako inakupeleka katika bidhaa kama vile radio, TV au muziki. Lakini SONY ni zaidi ya hapo. Inadaiwa kuwa vitu hivi tulivyovitaja vinaingiza pesa kidogo sana katika kampuni ya SONY. Sasa je, nini kinawaingizia pesa? Nini kinafanya kampuni hii kuwa kubwa kwa kiwango ilichopo? Lakini kabla hatujafika huko, nitafurahi sana kama nitaanza mwanzo kabisa kukuelezea historia ya SONY. Wakati naandaa data zangu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwezi Septemba mwaka 1945, Japani walijisalimisha na huo ndio ukawa mwisho wa vita ya pili ya dunia. Lakini huo ulikuwa mwanzo wa maisha ya amani na harakati za kujenga uchumi ulioharibiwa na vita. Hivyo Japan nao pia walikuwa katika mchakato huo. Wakati huo kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Masaru Ibuka, ambaye alikuwa ni mmoja wa mainjinia wa kampuni moja ya Kijapan iliyokuwa inatengeneza na kutesti vifaa vya kivita. Hivyo baada ya vita kuisha, kampuni hiyo ikafungwa na hakukuwa na kazi tena. Lakini Masaru na hawa mainjinia wakakubaliana wafanye jambo ambalo litawafanya kuwa sehemu ya uchumi wa Japani unaokuwa, lakini pia wafanye kitu kitakachotoa ajira kwa watu wengine. Hivyo mwezi mmoja baada ya vita kuisha, yaani mwezi Oktoba mwaka 1945, wakaamua kukutana na kufikiri ni bidhaa gani watakayokuja nayo katika soko, ukizingatia kuwa watu wengi hawakuwa na pesa kutokana na athari za vita. Baada ya muda wakaja na wazo la kutengeneza redio. Kulikuwa na sababu kadhaa za wao kuja na wazo hili. Kwanza kabisa walikuwa ni mainjinia, hivyo redio ilikuwa ni jambo lililo kwenye uwezo wao. Pili, walikuwa wanahitaji bidhaa itakayotumia mtaji mdogo, lakini pia inayoweza kununulika na wananchi wa Japan. Lakini kwa upande mwingine, vita ilikuwa imeharibu sana redio za watu. Hivyo baada ya vita, kila mtu alikuwa anahitaji kujua nini kinaendelea ulimwenguni. Hivyo njia pekee ya kujua hilo ilikuwa ni kuwa na redio. Hivyo wakaamua kuingia kwenye kutengeneza redio katika upande mmoja, lakini pia hawakuwaacha wale ambao walikuwa na redio zao ambazo zimepitwa na wakati. Wakatengeneza radio shortwave converter ambazo ziliwafanya watu kusikiliza redio zinazorushwa katika masafa mbalimbali. Adapta hizi walizotengeneza kuwasaidia watu kusikiliza matangazo ya redio kwa uzuri zilipata umaarufu kiasi cha kuandikwa katika ukurasa wa gazeti maarufu la Japan la wakati huo. Sasa licha ya kwamba kuandikwa katika gazeti hili kulifanya bidhaa zao kuwa maarufu, tukio hilo pia lilikuwa ni muhimu sana, kwani mtu mmoja aitwaye Akio Morita alifanikiwa kuona gazeti hilo, na kubwa zaidi, aliyekuwa anazitengeneza ni mtu anayefahamiana kwa muda mrefu, Bwana Masaru. Hivyo Akio akamtafuta Masaru, na baada ya kuzungumza kwa muda wakakubaliana na kuamua kuwa washirika katika biashara hiyo. Ilipofika mwezi Mei mwaka uliofuata, wakafungua kampuni ya pamoja inayoitwa TTK, kampuni ndogo ambayo haikuwa na mtaji mkubwa sana. Bidhaa yao ya kwanza ilikuwa ni rice cooker, kifaa cha umeme cha kupikia wali. Sasa rice cooker hii haikuwa kama zilivyo hivi sasa. Ilikuwa ni rice cooker ya mbao yenye vifaa vya umeme ndani yake, lakini pia ilikuwa na matatizo makubwa ya kutopika vizuri, kwani wakati mwingine ilipika kupitiliza na wakati mwingine chakula hakikuiva, hivyo haikufanya vizuri sokoni. Lakini changamoto hizi hazikuwa kutokana na uzembe wao, ilikuwa ni kwa sababu ya kutopata nafasi ya kuzijaribu vizuri bidhaa zao, kwani kipindi hicho chakula kilikuwa adimu sana, hivyo hawakuwa na mchele mwingi wa kufanyia majaribio. Na kwa mwaka mzima faida waliopata kutoka kwenye bidhaa hiyo ni dola 300 tu, ambayo ni sawa na shilingi 688,000 wakati huo. Waliendelea kuchechemea hivyo hivyo sokoni mpaka ilipofika mwaka 1950, ambapo uchumi wa Japani ulianza kukaa vizuri na watu wa Japani wakawa na pesa, hivyo wakawa wanatafuta namna ya kuzitumia. Katika mwaka huo walikuja na bidhaa mpya tape recorder ambayo waliitangaza sana kiasi kwamba mtu yoyote aliyetaka kununua tape recorder hakuwa na wazo jingine kichwani zaidi ya kununua tape recorder kutoka kampuni ya TTK. Nadhani unafahamu zile bidhaa ambazo ukiwaza kununua tu unawaza kununua kutoka kampuni fulani. Ndivyo ilivyokuwa kwa tape recorder za TTK. Ilipofika mwaka 1955, TTK walikuja na transistor radio Ambazo zilikuwa na umbo zuri na zilikuwa ni bidhaa ambayo yoyote anaweza kununua, yaani bei yake ilikuwa nzuri, hivyo wakaanza kuiuza. Lakini toleo la redio hizi walizipa jina la Sony. Baada ya redio hizi kufanya vizuri kuliko bidhaa yoyote waliowahi kuitengeneza, miaka 3 baadaye wakaamua kubadili jina kutoka TTK na kampuni nzima wakaiita Sony, jina ambalo mpaka leo linafahamika duniani kote. Sasa kuna stori ndefu sana ya bidhaa nyingi walizozitoa mpaka kufikia hii leo, lakini mpaka hapo nadhani umeshapata mwanga. Ningependa nihamie kwenye sehemu niliyotaka ufahamu kuhusu Sony, na ni sehemu inayohusu shughuli za zaidi wanazofanya Sony, zaidi ya kutengeneza redio na TV kama wengi tunavyofahamu. Lakini pia ningependa nikupe kujua ni bidhaa gani hasa inawaingizia pesa zaidi. Sehemu ya kwanza inayowaingizia pesa nyingi Sony ni biashara yao ya game na network services. Inadaiwa kila mwaka Sony wanauza PlayStation zaidi ya milioni 20 duniani kote. Na katika soko la bidhaa za PlayStation pamoja na mahitaji yake kama vile pad, Sony wameliteka soko. Na kupitia huduma hizi tu, Sony wanaingiza zaidi ya asilimia 23 ya mapato yao. Sehemu ya pili ambayo Sony wanakusanya mapato makubwa ni kupitia huduma za kifedha. Ndiyo, huduma za kifedha. Mwanzo kabisa miaka ya 80, Sony waliingia makubaliano na kampuni ya bima inayoitwa Prudential, ambapo walikubaliana na kuanza kutoa huduma za bima ya maisha wakijiita Sony Prudential Life Insurance. Baadaye ikabadilishwa jina na kuitwa Sony Life Insurance, na mwaka 1996 Sony wakanunua hisa za kampuni hiyo zilizobaki na wakawa wanamiliki kampuni hiyo kiujumla. Na mwaka 1996 Sony wakanunua hisa zilizobaki na wakawa wanamiliki kampuni hiyo ambayo haijihusishi na bima tu, bali pia wana benki na vitaasisi mbalimbali vya kifedha. Sehemu ya tatu ni katika masuala ya burudani, na hapa ndipo utakutana na bidhaa ambazo wengi tunazifahamu kama vile TV, redio, headphones na bidhaa mbalimbali zinazoangukia kwenye kundi hilo. Inadaiwa kila mwaka Sony wanauza TV milioni 12 duniani kote. Sehemu yao ya nne wanaita Pictures, na hapa wanajihusisha na masuala ya filamu pamoja na televisheni. Mwaka 1989 walinunua kampuni ya filamu inayoitwa Columbia, na hivi sasa wanamiliki kampuni nyingine za filamu kama vile Sony Pictures pamoja na TriStar. Sehemu inayofuata wanaita Semiconductors, ambapo wanatengeneza vifaa vya kielektroniki kwa ajili ya makampuni mengine. Sehemu ya sita ni sehemu ya music. Hapa ndipo utakutana na lebo za muziki kama vile Sony Music pamoja na studio zao mbalimbali za kutengeneza muziki. Kampuni hii haijaishia hapo, kwani sehemu nyingine ni ya mawasiliano. Hapa ndipo utakutana na simu za mkononi. Mwaka 2001 Sony walinunua kampuni ya simu inayofahamika kwa jina la Ericsson na wakaanza kutengeneza simu zinazoitwa Sony Ericsson na baadaye wakaita Sony Mobile Communication, ambapo inadaiwa wanauza kila mwaka simu zaidi ya milioni 50. Na baada ya hapo kuna eneo lao jingine linaloitwa Imaging Production and Solution, sehemu ambayo utakutana na vitu kama kamera, lens na vifaa mbalimbali vya eneo hilo. Na kama haitoshi, kuna asilimia nyingine ya mapato inaingia kutoka kwenye biashara ambazo zinazidi kukua na sehemu ambazo wamewekeza kama vile ulimwengu wa kompyuta. Asante kwa kutazama video hii. Nadhani mpaka sasa umefahamu kuwa Sony ni zaidi ya vile tunavyoifahamu. Wanagusa karibia kila eneo la uwanja wa vitu vya kielektroniki. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.